Hakuna watumishi ambao wanaweza kuja kusoma, bali ni msukumo kutokana na makanisa ni mdogo au hakuna kabisa. Tunaomba jambo hili pia ulichukue kwa ajili ya kutilia mkazo msukumo kwa makanisa yetu kusomesha watumishi. Tunaendelea kusisitiza wito wetu kwamba namba moja, viongozi wasitishe kuweka wakfu na kuruhusu watumishi ambao hawajaenda shule kuendelea na huduma. Jambo hili ni la kiroho pia. Nitakurudia mgeni rasmi, viongozi wasitishe kuweka wakfu na kuruhusu watumishi ambao hawajaenda shule kuendelea na huduma. Jambo hili ni la kiroho pia. Pili, utolewe muda wa mwisho kwa watumishi ambao hawajaenda shule katika kanisa letu la FPCT, wao wameenda shule. Baada ya hapo hatua nyinginezo zichukuliwe. Namba tatu, watumishi wanaokuja chuoni makanisa yao yahusike kuwasaidia kulipa ada na mahitaji mengine ya nyumbani ili watumishi hao waendelee kusoma bila kuhangaisha familia zao.
Majina yangu naitwa Moses Laison Mwampashi, mimi ni mkazi wa jimbo la Songwe, natokea Tunduma. Lakini pia mimi namshukuru sana Mungu kupitia askofu wangu Mizengo kunileta chuoni hapa. Jambo ambalo naweza nikaelezea kuhusu habari ya watumishi wa Mungu kuja chuo, unaona saizi ni kwamba elimu ni nyingi sana zinaibuka. Mtu kwa sababu ya njia zake anaweza kaamua kufanya chochote, akaanzisha chochote, alimradi tu ni kwamba jamii kamkubali. Mimi nitoe wito tu kwa watumishi wengine ambao wapo wanatumika hawajapita shule, niwaombe tu kwamba wapite shule, waje wasome elimu ya Biblia, kwa sababu elimu ya Biblia, jambo la kwanza ni kwamba elimu ya Biblia, Biblia kama Biblia ni kwamba imeandikwa kwa muhtasari. Ni kitu ambacho unaweza ukakisoma kama kilivyo ukapeleka kama kilivyo, lakini mimi nipende tu kuasa kusema waje shule, waje wapate, wabulashiwe.
Jina langu naitwa Mchungaji Mathias Malcolm Kiala. Wito wangu kwa watumishi ambao hawajaja shule ni kuwataka waje wasome ili waweze kutoa ujumbe ulio sahihi kwa watu. Wanapoendelea kutoa ujumbe bila kusoma, wanazalisha migogoro kwenye makanisa. Hilo ndilo hitaji langu na wito wangu kwao.
Naitwa Robert Nyakubega, ndiye rais wa wanafunzi katika chuo hiki cha FPCT Bible College. Tuko hapa tumesoma, tumemaliza siku hii ya leo, lakini kiini cha masomo yetu hasa ni kuboresha uhusiano wetu na Mungu. Maana uhusiano wetu na Mungu uliharibika pale bustanini wakati Adamu alipotenda dhambi. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, ina maana kwamba sasa Mungu ameturejesha sisi kwake yeye tulipokuwa tumepotea. Sasa tunaboreshwaje ule uhusiano? Sisi wenyewe tunafahamu kwa kina, na baada ya kufahamu kwa kina lile neno la Mungu, tunapelekea na wenzetu walioko huko sehemu mbalimbali katika dunia hii waweze kujua kwamba sasa Mungu ana utaratibu mpya wa kumrejesha sasa mwanadamu mbinguni baada ya kuanguka katika dhambi. Ndicho hicho tu tunataka kueneza neno la Mungu kwa usahihi na sio kwa kudanganya danganya. Maana kama hujasomea neno la Mungu kwa kina, unaweza ukadanganya watu, lakini kwa vile tumesomea kwa kina sasa hatudanganyi, bali tutalisema neno la Mungu katika kweli na sahihi zaidi. Asante.